Watu wenye mahitaji maalum lazima waungwe mkono, watiwe moyo, wasaidiwe, washirikishwe katika masuala mbalimbali yanayohusu elimu, yanayohusu malezi, yanayohusu uchumi, kwa sababu wao ni sehemu ya taifa letu. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni serikali itaendelea kuwakumbukeni kila mara na kila fursa inapotokea, fursa ya elimu, fursa ya matibabu, fursa ya uchumi, ni haki yenu, kwa sababu nanyi pia ni Watanzania kama Watanzania wengine. Kwa hiyo msije mkajiweka nyuma, nanyi pia jiwekeni mbele kama watu wengine, maana wakati mwingine ubaguzi unaanza kwetu sisi wenyewe, tunajibagua. Kwa hiyo sisi hatuna haja ya kujibagua wala kujitenga na wengine, na wale wengine pia ambao Mwenyezi Mungu amewapeni neema ya kuwa na uwezo wa kusikia vizuri, uwezo wa kuona vizuri, uwezo wa kutembea vizuri, haina maana kwamba ni wajanja sana, la hasha, ila Mwenyezi Mungu humpa mtakaye kwa wakati utakao. Humpa huyu kile akamnyima huyu kile. Mwingine anampa fedha, mwingine anampa maskini, mwingine anamnyima kiungo fulani cha mwili, mwingine anampatia. Lakini watu wote hawa ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tusiwatenge wenzetu na wenzetu wasijitenge na sisi. Swala la ulemavu ni swala la muda, wakati mwingine hata walio wazima siku nyingine watakuja kuwa walemavu. Mmesikia watu wengine wamekuwa walemavu kwa kuzaliwa, lakini wengine wanapata ulemavu wakiwa watu wazima kupitia ajali, kupitia maradhi. Kwa hiyo hakuna mwenye hakika juu ya kesho. Mzima wa leo ndio mlemavu wa kesho. Kwa hiyo ni lazima tushirikiane kwa pamoja ili tuishi vizuri katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais Samia ameamua kutoa zawadi mbalimbali kwa vituo mbalimbali vyenye mahitaji. Na katika mkoa wa Mwanza tumechagua wilaya ya Misungwi, tumechagua wilaya ya Magu na tumechagua wilaya ya Nyamagana. Kwa hiyo katika kituo cha watoto walio katika mazingira hatarishi cha Imani kilichoko Misungwi, Rais ametoa shilingi milioni 1 kwa ajili. Sasa milioni 1 si kwa ajili ya kujenga hicho kituo. Milioni 1 inatolewa kama kwa Rais amewakumbuka watoto wa kituo cha Imani cha Misungwi, wanunuliwe chakula kizuri na wao pia wapate faraja ya kula na rais. Lakini rais asingeweza kuja hapa akala kila kituo, kwa hiyo akanituma mimi nimwakilishe kwa niaba yake. Sasa shule au hivi vituo vinavyopata huu msaada wa rais, hii fedha si kwa ajili ya kuanza kukarabati choo, sio kwa ajili ya kukarabati choo, wala sio kwa ajili ya kukarabati madarasa, wala sio kwamba hapa kulikuwa na deni kidogo hivi linadaiwa daiwa, kwa hiyo tumlipe mpishi shilingi 100,000, sijui tupeleke shilingi 200,000 kwa fulani. Lo, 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 lo. Hii ni kwa ajili ya kula tu. Kwa ajili ya, yani hii ni yake rais ale na watoto hao, lakini kwa kuwa hana uwezo wa kufika sehemu zote, maana vituo vyote Tanzania vile ambavyo vimeainishwa mikoa yote, sasa akatuagiza sisi tuje kukaa na nyinyi. Kwa hiyo leo tutakabidhi vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 1, na kama nilivyosema, kama mlinunua mchele nusu, sijui mbuzi, lakini chenji imebaki, basi vinunuliwe kama ni soda, kama ni juisi. Yaani hii ni kwa ajili ya chakula tu cha Mheshimiwa Rais na hawa watu. Msije mzee tunabakiza chenji kwa sababu hatuna kuni za shule. Utaratibu wa kuni za shule utaendelea vile vile. Lakini pia kituo kinaitwa Mavuno wilayani Magu, na wenyewe milioni 1, na hapa Mirongo milioni 1. Hapo vipi? Hapo vipi?
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anawapendeni sana. Lakini nawapeni pia habari njema kwamba Chama cha Mapinduzi kimempitisha tena Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais kwa uchaguzi wa mwezi wa 10 mwaka 2025. Kwa hiyo mitano tena. Kwa hiyo rais amesema muombeeni dua kwa sababu anaingia kwenye uchaguzi. Na dua zenu nyinyi ni dua ambazo hazina pazia. Watu wenye mahitaji maalum wakimuomba Mungu kwamba ajaliwe rais wetu, Mungu anasikia dua zetu. Kwa hiyo muombeeni dua, mtakieni kila laheri. Mkoa wa Mwanza kwa kipindi cha miaka 4 ya urais wake ameleta fedha trilioni 4.6 kwa ajili ya maendeleo mbalimbali. Nawaambieni tena, rais anawapenda, mkuu wa wilaya anawapenda, na mimi mkuu wa mkoa nawapenda. Tena nawapenda ule upendo wa agape wa Biblia ule. Nimalizie kwa kusema Biblia inasema upendano wa ndugu na udumu, msiache kuwapokea wageni, kwa maana kwa kufanya hivyo wako waliwapokea malaika bila wao wenyewe kujua. Kwa hiyo mimi nimefurahi mmenipokea. Na ukipokea mgeni unapokea na malaika wake. Na leo malaika wa heri atakuwa hapa Milongo.
Amen.